Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Tunawakaribisha wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Swahili TV, na sisi hapa tuko ni wamama wa kanisa la Mosion Sayuni Drammen hapa Norway, na tunawakaribisha nyote kwa hii kipindi ambacho tunaandaa kwa siku ya leo ili tuweze kuchangia pamoja. Kwa majina mimi ninaitwa Asako Mauridi Esperance. Mimi ni mama mwolewaji, nina watoto wawili na mume mmoja, na pia mimi nimeokoka, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na pamoja tunaingia sote na watu wengi wanatoka Afrika na wengine hata wa Norway tunaingia nao hapa, na pia tuna wengine watu ambao wanaweza wakaji presente wenyewe kwa majina ili tuendelee vizuri. Tunaweza anza na mama pastor hapa tuko naye, anaweza akajipresente na yeye kwa majina, na akimaliza mwingine atachukua. Karibu mama kwa kujipresente.
Asante dada Sako, dada Esperance, nashukuru kwa kunipatia sauti ya. Kwa majina mimi naita Mama Esther Wenga. Mimi ni mama mchungaji wa kanisa Sayuni hapa, mke wa Pastor Godwin, na tuna kanisa letu la Sayuni hapa Drammen hapa Norway. Tunafanya kazi kweli pamoja na nguvu za Mungu. Asante, nashukuru. Tuna Mama Leonie, karibu mama.
Ya, asante mama Pasta, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi. Ya, mimi naitwa Leonie Kashindi, niko mama wa watoto 7. Ya, mume wangu anaitwa Mauridi Echa. Mimi natumika kazi, sina kazi ya mikono lakini natumika kazi ya Mungu. Ya, natumika kazi ya murago. Na kiwaza mtu akisikia kazi ya murago atajua kama nataka kusema nini.
Ndiyo.
Ya, natumika kazi ya uimbaji, ninaimba. Nilianza uimbaji tangia ningali mtoto na mpaka hivi nishakuwa mzee, niko nachapa injili katika nyimbo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya, tuko na dada hapa, dada Rehema, naye
Jipresente.
ajieleze hapo.
Kwa majina naitwa Rehema Louis Mambo. Mimi naolewa, niko mama watoto wawili, wasichana wawili. Naingia na mimi kanisani hapa Sayuni. Mimi kazi yangu hapa kanisani ni kutranslate na kuimba. Ndio kazi yangu. Make kutafsiri kutoka mu Kinoshk, Kinorwegian na Kiswahili wala Kifaransa na Kinorwegian na tafsiri hapa kanisani, na Mungu awabariki.
Amen.
Ndiyo, asante kwa sisi wote ambao tumejipresente, na nadhani kila mtu akituona hapa tayari atakuwa ametutambua. Sisi hapa kama sisi tulivyokuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji, sisi ni wamama wa kanisa Sayuni na pia sisi tuna watoto. Tulikuwa tunapenda siku ya leo ili tuongelee kuhusu teme. Teme yetu ya siku ya leo itakuwa ni kuhusu watoto. Namna gani mama ambaye ameokoka anaweza akalea watoto wake katika njia gani? Sababu huku ambapo tuko ni ugenini, hatuko kwetu nyumbani, na lazima tunapaswa kuwa na malezi kama jinsi tunaweza tukalea watoto wetu. Sijui kama tunaweza tukapatiana maoni gani na mawazo gani kwa kila mtu ili tutizame jinsi tunaweza tukalea watoto wetu katika maisha ya Ukristo. Kama jinsi sisi tulivyo Wakristo, lazima watoto nao wafuate zile njia zetu. Tuko hapa na mama mchungaji, karibu mama. Unaona unaweza ukalea mtoto namna gani? Tunaweza tukaambia watu ambao wako natuona kwa kipindi hichi, tunaweza tukawaambia kitu gani kama mashauri? Karibu.
Asante, nashukuru dada Esperance.
Ndio.
Ya, nikizani katika mji wa Norway hapa kukomalisha watoto sio rahisi. Ni kazi vigumu kama hauoneshe watoto njia ya Mungu.
Ndio.
Inaweza kuwa vizuri wasikilizaji wapenzi wenzetu wenye kutufata saa hii, kama wewe ni mama, kama unapenda mtoto wako asitawi anyoroke katika hii maishi tuko za Europa, inabidi umuoneshe mtoto njia ya Mungu, mtoto afate njia ya Mungu. Tunakuta wazazi wengi leo, utaona inafika Sondai ama siku ya Mungu, yeye peke anaenda kwa kanisa, lakini anaacha watoto nyumbani. Hiyo sio vizuri, we mama ama baba.
Ndio.
Wakati nafika siku ya kwenda kuabudu Mungu, beba na watoto wako mwende kukanisa. Watoto wakati wanasikia neno ya Mungu wanakomea na neno ya Mungu, nadhani itakuwa baraka kwenye nyumba yako. Njoo ile tu kwa kifupi, mimi ningeshauria kila mzazi, kila familia yenye kutufata saa hii, ni ya lazima uchangie na watoto wako neno la Mungu hata mbele ya kulala.
Ndiyo.
Mnashukuru Mungu pamoja, mnakuwa na muda wa kufikiria neno la Mungu.
Ndiyo.
Watoto wakuwe mara nyingi ndani ya ile activity ya kutumikia Mungu, nadhani itakusaidia na itaepusha watoto kwenda katika manjia za mbaya.
Ndiyo.
Asante.
Asante mama kwa maoni yako, ni maoni mazuri. Lakini na mimi nilikuwa ninapenda tena ninaweza nikauliza, je, una uhakika kama kweli wamama hawakuwa wanawaambia watoto kwamba waende kanisani? Sababu kuna wengine watoto ambao wamezaliwa huku wanakuwa huku. Sasa kuna wengine ambao hawana ile moyo wa kusema kama wanaweza wakafata wazazi wao, sababu watoto washakuwa wakubwa, wana haki na wao kujiamulia wenyewe maamuzi yao. Sasa unaona kabisa kuna watoto ambao hawako wanasikia. Je, wazazi nao watafanyaje kwa hiyo wakati?
Ndiyo, asante pia kwa swali ingine. Tunajua kama hii nchi ni nchi ambapo leta ama sheria pia za mgini ziko, lakini mtoto anakomaa fatana na vile mzazi ulianza kumlea wakati angali mdogo.
Ndiyo.
Kama ulianza kufundisha mtoto wako neno ya Mungu angali mdogo, sidhani kama mtoto anaweza kukataa kwenda kuomba Mungu pamoja na wazazi wake.
Ndiyo.
Lakini kama ulikuwa na waacha wangali wadogo, wewe unakuja haukuja nao kukanisa, italeta tu shida.
Ndiyo.
Wakati anafika miaka moja hivi unakuwa unamwambia twende tuabudu Mungu, hata itika juu haukumzoesha.
Ndiyo.
Juu wanasema wanafundishaka kitu ingali kidogo, njoo wanaanza kufundisha.
Mm.
Kama mtoto alizoea, kwanza yeye ndio atakuwa na kutatiza. Mama, ikafika siku ya Mungu twende, kama hauende naye kukanisa anaanza kukuderanja ama kukuuzi.
Ndiyo.
Lakini kama ulimzoesha angali mdogo, kwa mfano mimi hapa ni mama mchungaji, nadhani watoto wetu wote, watoto wangu wote na hivi niko nao, tunakuya na watoto kwa kazi ya Mungu kila siku, tunafanya kazi ya Mungu, iko nguvu na ilishakuwa kukichwa yao.
Ndiyo.
Wanajua Sondag kama siku ya Mungu tunaenda kuabudu Mungu pamoja na papa na mama, hata kama wanalala, hata kama walilala nyuma, anajua siku ya Mungu nitalamuka nioke mai naenda kukanisa kwenda kuabudu Mungu.
Ndiyo.
Ni kitu alizoea. Lakini kama unakia kuikamata katikati, naona itakuwa vigumu. Asante.
Asante sana mama Pasta kwa maoni mazuri na pendekezo nzuri, kwa kweli tunashukuru sana. Na tuko na wengine wa mama hapa. Mama Leoni, unaweza sema nini kuhusu hiyo swala la watoto? Karibu.
Asante, nashukuru Da Esperance Sako, nashukuru sana. Ninaweza kusema kwa ajili ya watoto kweli, kama vile ulisema kama watoto utakuta wewe mzazi kweli haukwaki unaongea na mtoto wala kwaki unafundisha mtoto neno la Mungu, kwa sababu kwa watoto wengi wenyewe hawafikage kanisani, hawafati neno la Mungu. Sasa uwe mama au baba haukwaki unafundisha mtoto, kwa kweli tunafundishaka watoto, tunafundisha, si tunafundisha na huko kwenye wanaenda nabo wanakutana na mafundisho ingine. Kwa sababu ya nini? Nchi zinazidiana. Hapa penye tuko na kwenye tulikomalia hakuko sawa. Yeah. Batoto kule tulikuwa tunawaambia kwanza, hautangoja hata kumwambia, anajua siku ya inga inafika, anajua atajitayarisha aende kwanza kunini, kama ngali mtoto mdogo anaanza nini Sunday school. Sunday school walikuwa wanajitayarisha kabisa mapema sana kabisa. Watoto unaona wananawa wanalomba sadaka na wanaenda kanisani. Unakuta mtoto anakomala mneno la Mungu, anakomala mneno la Mungu. Sasa wakati tunafika huku tunakuya kuona vitu viko umbalimbali, batoto viko mbalimbali, batoto hawasikie. Unaweza kuambia mtoto fanya hivi wapi? Unaweza kuambia mtoto fanya hivi wapi? Unakuya kujiuliza ni nini batoto ni nini? Ndio hivyo sasa tunasikia tunaona kama tunaishiwa, batoto habasikie, hatujui kama ni sababu ya nini, hatujui. Leo
Ya, unaweza kukuwa na mawazo gani kwa kupatia wengine wasikilizaji wetu ambao wako wanatusikia na wenyewe wako wanatuona kwa kipindi hichi, wanaweza wakafanya aje? Ni mawazo na mashauri ambayo wanaweza wapatia kwa ajili ya wale watoto ambao wasikii, wanaweza fanya kitu gani ili watoto waongoke na wamfuate Kristo, wafuate ile njia yako we mama.
ndiyo kitu kenye mzazi anaweza kufanya kwa ajili ya mtoto.
Kama mtoto asikie, kama afanya, kama haikuwa anawafuata mwe kanisani wala haikuwa anafuatana na neno la Mungu. Cha kwanza ni kufanya maombi, kumwombea.
Ndiyo.
Ombea, kamata kipindi cha kuombea wale watoto. Unawatia mikono ya Mungu, Baba, au watoto mi sitaweza kulea, wala sitaweza kufundisha. Mwalimu mkuu ni wewe. Unamuonesha Mungu. Ya, unaendelea tu kumwombea tu. Katika yale maombi Mungu atakwenda kutenda. Juu Mungu hakuna kenye kinamshinda. Tuseme kama hivi leo. Tulikuwa kanisani. Tunauliza mama moya, sasa batoto biko wapi? Batoto bali tunalamuka, banauliza baba, baba utaenda kanisani? Baba sitaenda kanisani. Mama anasema twende twende twende, saa inaenea. Aseme hata sitaenda kanisa, nitashinda hapa. Nitashinda kunyumba, baba ameshinda hapa na mimi nitashinda hapa. Baba anashinda hapa, ndio maana utashinda kanisani, utaenda kukanisa. Ile moya kabisa ni moya ya kitu cha shetani iko anatumika mu batoto. Shetani iko anatumika mu batoto. Kwa hiyo mama mwenzangu muzazi, ambapo uko na watoto munyumba, usiseme mtoto anasema aseme juu baba anashinda, mie sitaenda kukanisa, nitashinda hapa kunyumba pamoja na baba. Hapana. Ni juu nafasi yenye baba kwake banatombokea watoto, hautamtombokea, hautamkaripia. Mujongele, mwambie mama twende twende kanisani. Hauwezi kushinda hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya posho tuko hapa, lakini siku moja tu ya kumupatia Mungu. Twende twende kanisani. Unamusi, mtoto anasikiaga, ataenda tu, ataitika. Lakini kwa sababu vile mtoto anasema mi sitaenda kukanisa leo, nitajishindia hapa na baba yangu, na wewe nao unapita unasema bakia hapo, na wewe unashika njia unaenda, unaacha watoto kule. Siku ingine tena atakwambia hivyo. Siku ingine tena atakwambia hivyo. Kwa hiyo wamama, tuzoeze watoto wetu kwenda kanisani pamoja na maombi.
Asante sana Mama Leoni, hiyo ni mawazo nzuri ambayo Mama Leoni anatupatia. Yaani maoni yake yeye anaona kwamba ikiwa mtoto hata kama anakushinda, chukua kipindi cha kumwombea, cha kufunga, mtoto atabadilika na kumshauria pia. Hiyo inasaidia kabisa, ni dawa tosha. Tuko karibu hapa na dada Rehema. Karibu dada Rehema, nawe kwa maoni yako kwa ajili ya watoto. Mama ambaye ni Mkristo anaweza kalea watoto wake aje ili nao pia wakue katika maisha ya Ukristo. Karibu dada.
Oni yangu kama vile mama Mkristo mwenye uko na watoto, ya kwanza unapashwa jenga mazingira mazuri kwa watoto wako. Nasema mazingira mazuri kwa watoto wako manake unapashwa angalia milieu yenye unabebaka emo watoto yako. Ile ni kosa kama sisi sana sana shie baza jeune, make ba jeune mama, ba jeune papa, tuko na ile kosa. Mwenye ananiangalia mwenye uko jeune, tuko na ile kosa kabisa. Tunapeleka watoto wetu kuma milieu zenye hazingekuwa kama sa vile wa Kristo. Ile ya kwanza inamubadilisha mtoto.
Yeah.
Ya pili, angalia familia zenye uko napeleka emo watoto yako, kama sa vile mama Chrétien wala papa Chrétien wala familia inamjua Mungu. Angalia familia zenye unaendaka eko kwa watoto na watoto wako.
Ndiyo.
Ile nayo inafanya inabadilisha mtoto. Juu tuseme par exemple kama sa vile sisi tuko familia chrétien, dimanche tunaenda kanisani wala tunaombaka wala tunafungaka, me familia yako wala watoto yako banaenda kutanana na zingine familia zenye hazijui Mungu. Hivyo hawajui dimanche, hawajui kuomba, hawajui kunini. Unakutanisha mtoto anaanza iga tabia zingine zingine, anaanza kukuletea vitu bizarre kunyumba. Unaanza ona mtoto macaprices inaanza badilika. Ile nani ingine kitu kama vile mzazi unapashwa kuangalia, na zaidi ya yote kuwaombea watoto wetu. Ile tujikaze, ndiyo mtoto ataweza katala, sitaenda kanisa, sitafanya useme, ile kuatia mikono ya Mungu. Na we kama mzazi unakamata jukumu yako kama mzazi ya kuangalia warafiki gani, familia gani tunasogelea, wapi kwe tunaendaka na watoto wetu, wapi barafiki gani wala maneno gani tunaambia watoto wetu wala watu wanaambia watoto wetu. Nayo ni kitu yenye itaweza fanya mtoto kutafuta Mungu. Juu kama uko na familia za kikretien yenye unaendaka eko na watoto yabo, munakuwaga pamoya, munaomba wala munaimba pamoya, Batoto watakamata ile rythme, familia papa fulani tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Unakutanisha mtoto anaenda mwa ile rythme juu ulimuonesha njia. So kama sie familia, kama sie wa Kristo, tujue wapi tunapeleka watoto wetu, tujue nini tunakonseye watoto wetu, tujue warafiki gani wenye watoto wetu wako nayo, na tujue wapi na nani mwenye anakuwaka na watoto wetu. Sio kila mtu juu anaitwa ni familia wala ndugu wa familia njo ni mzuri kwa mtoto wako. Hapana. Sio kila jirani anasema huyu ni jirani mzuri eti njo ni jirani mwenye anamjua Mungu wala ni mfano mzuri kwa mtoto wako. Hapana. So kuko zingine marelation kama we mzazi unapashwa ukate juu usaidie mtoto wako. Kama kuko familia yenye unakuwa una dute nayo, wala kama kuko familia sasa, hey, familia comportement yao haiko mzuri, hata ni ndugu, hata ni rafiki wa familia, kata ile relation juu usaidie batoto yako. Ile ni wazo kwangu sagisi mie muzazi, she wote tuko wazazi na bajene wazazi. Ile ni kitu sana sana sisi tunapashwa kama gisi wa Kristo na tuko mwa ile maaje ya ujene na watoto, ni kitu tunapashwa tuangalie, na Mungu awabariki.
Asante sana dada Rehema kwa maoni yako mazuri kabisa. Yaani hapo natuongezea zingine mawazo ya kusema kwamba mzazi ambaye ameokoka anaweza akalea mtoto wake katika njia ya kweli, kuwatenga na marafiki wabaya na kuwaongoza katika masherehe za ukweli. Sio kila sherehe wala sio kila nafasi ambapo unaweza ukapeleka mtoto. Yaani kuna nafasi ambapo mtoto Mkristo au mzazi anaweza akapeleka mtoto wake na nafasi zingine ambazo mzazi hawezi akapeleka mtoto wake. Asante sana. Lakini sijui kama unaweza kuwa na ingine neno ya kusema kunaweza kuwa muhimu gani, sababu hapa kutakuwa kuko na wengine ambao wanatutizama ambao sio Wakristo. Unaweza ukawaambia aje kuna umuhimu gani kabisa ya kumfuata Kristo wala ya kuwa Mkristo? Kuna umuhimu gani na watoto wanakomaa na maisha gani ikiwa uko Mkristo? Karibu.
Muhimu ya kukua Mkristo. Wengi wanazaniaka ile kukua Mkristo maake njoo maisha yako maake itakuwa komplike moya, sijui inakuwa sijui ile Mkristo wanaikamata kama ni kriminele sijui. Me muhimu ya kukua Mkristo, ya kwanza umepigiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pale Roho Mtakatifu maake kila kitu utakuwa unafanya itakuwa sawa vile na kuhukumu, utakuwa unasikia ka sauti kanakwambia hapa sio wewe. Wewe haustahili kwa maana unakuwa sawa vile na mtu mwenye iko anakufuatilia maisha kwenda na kunyorosha munjia ya kweli.
Amen.
Na muhimu wa kukuwa Mkristo, ile kukuwa Mkristo kwanza umekumake damu ya Yesu imekuosha na ulinzi make unakuwa sawa vile unakuwa protege na Roho Mtakatifu. Pale kwenye ungianguka unafaa kosa, unaona Roho Mtakatifu inakwambia hapa usipite hapa, fanya hivi, pita hapa. Unakutanisha, unakuwa protege. Utaweza kuwa protege na magonjwa, utaweza kuwa protege na vitu vibaya. Itaweza kuwa mtu mwenye alikuwa na kuwazia kibame juu uko Mkristo unaomba na uko na Roho Mtakatifu, unaona Mungu anakuonesha. So muhimu wa kukuwa Mkristo ni ile uko protege na damu ya Yesu Kristo, uko protege na vyote vibaya vitaweza kutokea, maana umemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Na ile kukuwa Mkristo uko nuru, uko saa vile unahubiri, uko nuru, unafundisha wengine, unawaonesha mifano mzuri. Ni mzuri sana mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na ufate njia ya uzima, uzima wa milele.
Amen.
Yeah.
Asante sana ndugu zangu, ndugu yangu ambaye unanitizama kwa siku ya leo, nadhani pale unapata fungo, na wengi ambao wako katika kanisani na ikiwa bado wanaweza kuwa wako kanisani na bado hawajaokoka, ni vizuri kuchagua njia ya kweli, njia ya mzuri ambayo inaweza ikakukuzia hata na watoto wako wanakuwa katika maisha mzuri.
Amen.
Ikiwa kuna mwingine miongoni mwetu, sijui kama kunaweza kuwa neno ya kuaga ili tumalizie kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu mama, ikiwa kuna ingine neno ya kuongezea, karibu.
Yeah, neno ya kuongezea ni mpaka vile Mama Rehema anatoka sema na kiongozi wetu dada Esperance.
Ndiyo.
Tunapenda tu tupatie kila familia, kila mama, kila baba Ama kila mtoto mwenye anatusikia, mwenye atafata hii TV yetu ya Gospel Swahili, kila mmoja atasikia hii shauri, kweli uikamate na makini, kwa sababu ni ya muhimu kumwamini Yesu familia mzima, kama vile maandiko inasema, wakati wewe unaokoka na jamaa yako yote itaokoka. Kama familia yenyewe kwa Wakristo, sasa vile Mama Rema anatuambia ni familia yenyewe muko beshi ama muko na ukingo, muko na ulinzi.
Amen.
Kuamini Yesu, familia mzima hamutakuwa na woga, muko na ile assurance ya kusema hakuna kitu ambapo kinaweza kututatiza kwa familia yetu juu tunisha kuamini Mungu.
Amen.
Kunaweza kuwa tatizo, shida, lakini mjue ukingo wa Mungu itakuwa juu yenu. Ndio
Amen.
Amina.
maana nakupa moyo we mama, we baba, kama hauna kanisa, tafuta kanisa.
Amen.
Kama unaishi kando kando, kama unaishi hapa Norway, tuna kanisa hapa la Sayuni hapa Drammen
Amen.
Karibu.
na aveni hii hapa ama Omrod ama quartier ya hii kanisa iko banaita Havnegata 111 ama 111 ya iko 30 na 44 poste yetu ya hapa njo adresse banaita Havnegata, manake iko pembeni ya maji, ni kulugha za hapa njo adresse. Ukaangalia hata kunete utaona Havnegata 111 30 44. Karibu karibu, na tunaomba hapa kila siku ya Mungu ama sondage na saa 7 mlango iko wazi.
Amen. Amen. Amen.
Karibu na familia yako na watoto wako na mume wako kwa ajili ya kuchangana, na tuko timu kubwa hapa ya wamama, ya wa vijana waimbaji wenye kufanya kazi ya Mungu hapa.
Amen.
Nadhani kufika yako hapa na familia yako hautafadhaika, lakini utabarikiwa na utakuwa ndani ya kisima na Mungu ataendelea kukutendea mengi ndani ya maisha yako. Asanti na Bwana akubariki.
Amen.
Sije Mama Leoni, kama una neno la mwisho, karibu.
Asante sana, nashukuru mama Pasta kunipatia neno la mwisho. Ya, neno la mwisho lenye naweza kusema yeyote ambapo anakwenda kutusikia katika muda huu na saa kama hizi, mwenyewe anakwenda kutusikia ajisikie kabisa kuungana pamoja nasi. Wamama wazuri wako hapa, wenye kumpenda Yesu, wenye kuokoka wako hapa.
Amen.
Uje karibu kabisa, tushirikiane na utakwenda kuona mkono wa Mungu.
Amen.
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 Asante sana wamama wa Sayuni, tunawashukuru sana kwa mazungumzo hii ambayo tulikuwa nao katika siku ya leo. Ilikuwa nzuri sana kuhusu wazazi ambao wana watoto na jinsi ya kukuza watoto katika maisha ya Ukristo. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kipindi hichi, na ndugu mtazamaji ambao unatutizama, tunakushukuru kwa siku ya leo, na ujisikie kabisa kutufuatilia katika kila kipindi chetu chote ambacho tutakuwa nacho. Kwa najisikia kutusogelea, utakuwa unafaidika mengi zaidi. Na karibu, milango ni wazi, hata uko na tatizo yae ambayo inashindikana, uko na shida yae, uamini kama ukifika hapa matatizo yako yote yatajibiwa.
Amen.
Karibu sana, tukutanane baadaye.
Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.